Kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa nitakuwa niko tayari kurudi, lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo swala la ushemeji, tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na is the future husband pia. Kwa upande wako wewe, anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwako?
Ndugu yangu, hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts. Yani chochote kinaweza kikatokea in any time, tena kwa dunia yetu ya sasa hivi anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kuanza kutangaza kujua haya vimetokea matokeo, nitamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short, lakini kumweka wazi siko tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ushawahi kuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sisi binadamu hatujuagi what the future holds. Danzak ni rafiki yangu sana na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa Wema. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Akaniambia, nimefurahi because I'm a fan. Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana, ni mcheshi, huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie. Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena. Sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby, what is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else, au mpenzi wangu, lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wacha.